Mambo vipi Tanzania, Afrika Mashariki na Kati? Januari 23, 2022 tunakutana tena wakati mwingine kwenda kutazama rekodi za vikosi ambavyo vinatarajiwa kuanza kwenye mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara kati ya Polisi Tanzania dhidi ya Yanga, mchezo ambao unatarajiwa kuchezwa saa 10 kamili uwanja wa Sheikh Amri Abeid. Ikumbuke kwamba mchezo wa msimu uliopita walikutana uwanja wa Ushirika Moshi, ambapo baada ya dakika 90 ubao ulisoma Polisi Tanzania 1 na Yanga 1. Bao kwa Polisi Tanzania lilifungwa na Pius Buswita katika zile dakika za lala salama, huku bao la Yanga likifungwa na Fiston Abdulrazak, yeye alifunga katika dakika ya 41. Sasa leo tunakwenda kutazama rekodi ya vikosi vyote viwili ambavyo vinatarajiwa kuweza kuanza, na moja kwa moja tukianza na wenyeji Polisi Tanzania ambao hawa wananolewa na kocha mkuu Malale 50. Huyu Malale 50 anatarajiwa kuweza kuanza namna hii. Labda tutazame sasa kikosi chake kitakuwaje. Metacha Mnata huyu ni kipa ambaye ameweza kucheza mechi 10 kati ya mechi 12 ambazo Polisi Tanzania imeweza kucheza, ikiwa amekusanya pointi 18 ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Sasa rekodi za Metacha zinaonyesha kwamba amecheza mechi 10 na ameweza kutoka na clean sheet 4, yani amecheza mechi 4 bila kufungwa kwa msimu huu ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Datius Peter anaweza kaanza, ambaye yeye katika mechi 12 ni mechi 10 aliweza kuanza kikosi cha kwanza, aliweza kuaminiwa. Yahaya Mbegu ameweza kuanza kikosi cha kwanza mechi 9 kati ya 12. Mohamed Manga huyu ameweza kuanza kikosi cha kwanza kwenye mechi 4 ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara msimu wa 2021-22. Tariki Simba huenda akaanza, huyu amefunga bao moja na ana pasi moja ya bao katika mechi 12. Yeye ameanza kikosi cha kwanza kwenye jumla ya mechi, ameanza mechi 11, kwa hiyo alikosekana kwenye mechi moja kuanza moja kwa moja kikosi cha kwanza. Kuna jamaa anaitwa Darwesh Saliboko, huyu Saliboko yeye ameanza kikosi cha kwanza mechi 10 na ametoa jumla ya pasi 2 za mabao. Mwingine anaitwa Deus Cosmas, huyo kaanza kikosi cha kwanza kwenye mechi 9 kati ya 12. Mwingine ni Tariki Seifu, ambaye huyo Tariki Seifu ameanza mechi 8 kati ya 12 katika kikosi cha kwanza. Na kuna jamaa anaitwa Kasim Haruna, huyu kaanza mechi kikosi cha kwanza, ameweza kuanza kwenye jumla ya mechi 8 kati ya 12 na amefunga bao moja. Mshambuliaji hatari ambaye ni namba 1 ndani ya Polisi Tanzania anaitwa Vitalis Mayanga, yeye ameanza kikosi cha kwanza kwenye mechi 11 na amefunga mabao 5, ametoa jumla ya pasi 3, kwa hiyo amehusika kwenye jumla ya mabao 8 ndani ya Polisi Tanzania. Mwingine ni Adam Adam, na huyu ameweza kuanza kikosi cha kwanza mechi 7 kati ya mechi 12 ambazo Polisi Tanzania imecheza, amefunga mabao 2. Hawa ndo wanajeshi wa Polisi Tanzania, na hizi ni rekodi za wanajeshi wa Polisi Tanzania ambao wanatarajiwa kuanza siku ya leo uwanja wa Sheikh Amri Abeid. Tusubiri na tuone kete ya Malale 50 itakuwaje kuwaje, na baada ya dakika 90 ni nini ambacho kinaweza kikatokea siku hii ya leo, mchezo ambao unasubiriwa kwa shauku kubwa sana Afrika Mashariki na Kati. Sasa kwa upande wa Yanga, wao wamekusanya jumla ya pointi 32 baada ya kucheza mechi 12 na ni vinara wa Ligi Kuu Tanzania Bara chini ya kocha mkuu Nasreddine Nabi, raia wa Tunisia huyu ambaye amekuwa na mwendo mzuri, kwa sababu mpaka sasa Yanga bado haijapoteza. Kwa hiyo itajulikana nani atamfunga paka kengele siku ya leo. Na tukitazama Yanga wao, kipa anaweza akawa ni Msheli Abutwalibu ambaye yeye amecheza jumla ya mechi 2 na katika hizo mechi 2 ambazo ametumia dakika 180 hajafungwa. Kwa hiyo ana clean sheet 2. Alitoka, ikumbukwe Msheli alitoka Mtibwa Sugar. Na kuna mtu anaitwa Djuma Shabani, huyu amecheza mechi 11 ametumia dakika 987, Amefunga bao moja na ana pasi 2 za mabao. Yasini Mustafa amecheza mechi 4, ametumia dakika 189 na ametoa pasi moja ya bao. Beki wa kazi, kazi kama kazi, na jina lake lenyewe linasadifu kwamba yeye ni mtu wa kazi, anaitwa Dickson Job. Amecheza mechi 12, ametumia dakika 1059, dakika 1059 katika mechi 12 ambazo amezicheza. Moja ya wazao ambao wanafanya vizuri katika eneo la ulinzi. Bakari Mwamnyeto, nahodha huyu wa Yanga, yeye kacheza mechi 10, ametumia dakika 813. Anatarajiwa kuweza kuanza leo kuweza kuongoza kikosi cha Yanga kwenye mchezo wa ligi kuu. Bangala Yannick, mtu wa kazi huyu, ana pasi moja ya bao ambayo alitoa akiwa katikati ya uwanja, alikuwa ni kilomita 6 kama sikosei. Amecheza mechi 10, ametumia dakika 891 na pasi yake ni moja. Khalid Aucho, mechi 9 kaanza kikosi cha kwanza, ametumia dakika 789, amefunga mabao mawili na ana pasi 2 za mabao. Ambundo huenda ni kete ambayo inaweza ikaanza leo akiwa amecheza mechi moja, ametumia dakika 10, moja ya viungo wasumbufu sana hasa kwenye mechi ambazo amezicheza za kirafiki hata za ushindani pia, kabla ya kurejea kwenye ubora, kwa sababu alikuwa nje kwa muda kidogo kutokana na kutibu majeraha. Saido Ntibanzokiza kacheza mechi 7, ametumia dakika 616, amefunga mabao 4, ana pasi moja ya bao, mpigaji wa mipira iliyokufa, anatarajiwa kuanza leo. Faisal Salumu, kiungo ambaye ameweza kuhusika kwenye jumla ya mabao 7 ndani ya Yanga, akiwa amefunga mabao 4, ametoa pasi 3 za mabao, ametumia dakika 1015 katika mechi 12 ambazo amezicheza ndani ya Yanga. Ni mzawa huyu ambaye anafanya vizuri pia. Mwingine ambaye anatarajiwa kuanza siku ya leo ni Fiston Mayele. Fiston Mayele, kinara wa utupiaji wa mabao ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara kwa sasa, akiwa amefunga jumla ya mabao 6 na ametoa pasi moja ya bao katika mechi 12 ambazo amecheza, ametumia dakika 902. Huyo ni Fiston Mayele. Huu ni mchezo ambao unatarajiwa kuwa na ushindani mkubwa kwa timu zote mbili, kwa sababu kila timu inahitaji pointi 3. Polisi Tanzania wanazitaka pointi 3 na Yanga pia wanazitaka pointi 3. Tusubiri na tuone nini ambacho kinaweza kikatokea. Dizo Click, wakati mwingine tena Instagram, Facebook na Twitter ni jina hilo hilo. WhatsApp namba ni 0756028371. Tukutane baadaye tuone itakuwaje baada ya dakika 90. Kila laheri.